Village Elders hamjambo. Village Elders hamjambo. Village Elders hoye! Viongozi hoye! Bwana Yesu asifiwe. Assalamu alaikum. Hebu mnisalimie wane nione. Basi, asanteni sana. Kwanza nataka nichukue nafasi hii niwakaribishe nyinyi nyote kutoka sehemu zote, kata zote za taifa letu la Kenya. Najua wengi wenu mnafika hapa kwa mara ya kwanza, ni kweli ama si kweli? Jameni, nawaambia karibuni sana, karibuni sana. Mimi nimefurahi sana kuwakaribisha hapa State House, na wale wananisaidia kazi. Mnajua hapa State House nimepokea wageni wengi sana. Nimepokea wafalme, nimepokea marais, nimepokea viongozi wa viwango mbalimbali. Leo mimi nafurahi ya kwamba nimepata nafasi ya kupokea viongozi wa mashinani. Najua pale nyuma kuna wale waliniambia ya kwamba nimeshusha hadhi ya State House mpaka watu ambao sio wale wa kiwango ya juu wanapatikana siku hizi kule State House. Wakasema ya kwamba State House inapaswa kuwa mahali ya wafalme, mabalozi, wawaziri na wale wengine. Lakini mimi nimewajibu nikawaambia sijashusha hadhi ya State House, nimeinua heshima ya wananchi wa Kenya. Pia na wao wapate nafasi ya kutembea hapa State House na wajue hii ni mahali pao. Kwa hivyo pamoja na nyinyi mnakaribishwa hapa. Nyinyi ni viongozi. Tuko na viongozi viwango tofauti tofauti. Tuko na viongozi wa elimu, tuko na viongozi wa sekta ya madaktari, tuko na viongozi wa sectors tofauti tofauti. Lakini nyinyi ni viongozi multipurpose. Ati viongozi? Kwa sababu nimewasikiza kwa makini. Nimesikia Bwana Sheikh kutoka kule Bulapesa, mahali nimefika mahali pale Bulapesa siku aongee na wale jamii wamekosana. Kwa hivyo ni counselor wa mambo ya ndoa, watu waishi pamoja. Nimesikia mama wetu kutoka Nyeri, Mama Esther, kazi ile wanafanya kule Nyeri kuhamasisha watu waweze kusoma, kuchunguza kama watoto wameenda shule. Nimemsikiza mzee wetu hapa Odera kutoka hapa Nairobi, vile wanafanya kazi ya kuhakikisha kwamba kuna usalama pale mashinani. Kwa hivyo village elder ni kiongozi ambaye anashughulika na mambo mengi. Mnatusaidia mambo ya afya, mnatusaidia mambo ya masomo, Nimesikia Bwana Biwott hapa vile wanasajili wakulima waweze kupata mbolea, munatusaidia pale kwa kilimo. Kwa hivyo nikisema village elders ni viongozi multipurpose, ni kusema ukweli. And therefore, every nation is built from the ground up. Its strength begins not in the capital or in the cities, but in the communities. Not in government offices, but in everyday lives of its people. For Kenya, that foundation is the village. The village is our first school of citizenship. It is where values are taught, leadership is nurtured, disputes are resolved, and development takes root. Long before many formal institutions reached every part of our country, village elders provided leadership within our communities. You have been custodians of peace, mediators in conflict, guardians of our values, protectors of our families, and the trusted link between citizens and government. On my table here, I have reports which you people have written on my table. Kila asubuhi nikiamuka nakutana na briefcase kubwa kiasi hii, iko na report. Mahali hiyo report imeanza, imeanza na village elder. Nyinyi pengine hamjui, wacha niwaeleze. Hiyo report wewe unaandika inaenda kwa assistant chief, mwisho yake inafika kwa ofisi yangu hapa. Whether known as Mgozi wa Lugongo, mzee wa mitaa, or by any other honored names, village elders occupy a respected place in the life of our nation. Wazee wa vijiji ndio uti wa mgongo wa jamii yetu, ndio wanaotuunganisha, wanaotupatanisha na kutuongoza. Leo tunasema wazi kwamba huduma yenu inaonekana, imeheshimiwa na imepewa nafasi yake inayostahili. Today we formally recognize that historic role that you play, the onboarding of more than 106,000 village elders across 47 counties into the national government administration system is a major milestone in bringing government closer to the people. For generations, you have mobilized communities for vaccination, census, and voter registration, supported school enrollment, drought relief, and disaster response, advanced Nyumba Kumi and community policing, and identified vulnerable households, often without payment, but always with patriotism. Our constitution requires government to be accessible, inclusive, accountable, and responsive. Yet, these principles are not fulfilled merely because they are written in law or discussed in Nairobi. They are fulfilled when they improve life in every household, in every community, and in every village. Katiba yetu si maneno yaliyoandikwa tu peke yake. Lazima ionekane katika maisha ya kila siku ya wananchi. Serikali lazima ifike kwa kila mwananchi, katika kila kijiji na kila nyumba. Hapo ndipo maendeleo halisi yatakayodhihirika. That is why our bottom-up economic transformation agenda begins where the people are. Government can design policies, invest resources, create opportunities at every level in the village especially. But lasting transformation occurs only when citizens understand those opportunities, embrace and use them to improve their lives. Village elders are indispensable in this task. Whether we are raising agricultural productivity, enrolling families in Taifa Care, expanding affordable housing, supporting vulnerable households, creating digital opportunities, or restoring our environment, success depends on trusted leadership at the grassroots. And the epitome of that leadership at the grassroots, the representation of that leadership at the grassroots, is the village elder. You have explained to me here how you explain government programs. You mobilize public participation. You build confidence. You turn policy into action and opportunity into progress. You are the bridge between government and citizens, between national ambition and community action, and between constitutional rights and lived reality. Nyinyi ndio daraja kati ya serikali na wananchi. Mnafanya sera za serikali zieleweke, zikubalike na zilete matokeo katika maisha ya watu. Bila nyinyi, maendeleo hayawezi kuwafikia wananchi kwa kikamilifu. As we entrust you with greater responsibility, the government will also stand with you. And beginning this month, beginning today, every village elder will receive a stipend. Hii siyo bei ya uzalendo wenu. Uzalendo hauna bei. Hii ni ishara yetu kama serikali ya heshima ya taifa letu la Kenya kwenu na kutambua mchango wenu katika mambo ya uongozi ya taifa letu. I say this, this is neither payment for the patriotism you have demonstrated over many years, because patriotism cannot be bought or compensated. This is also not the price of your service, because your service is priceless. It is the recognition of a grateful nation and a practical support for the work you perform every day. As the nation honors you, I ask you to honor the trust of the people. Serve every Kenyan fairly. Serve every Kenyan and reject corruption. Protect the vulnerable. Promote peace. Defend public resources and uphold integrity. Remember that your authority does not come from government alone. It rests upon the confidence of your community. Guard that trust carefully, because it is your greatest weapon and your greatest strength. Yaani nimesema heshima yenu haitokani na cheo, bali na imani ambayo wananchi wameweka kwenu. Lindeni imani hiyo kwa uadilifu, haki na huduma. Hakikisha huduma inafika kwa wananchi bila ubaguzi na bila mapendeleo. Mimi nawauliza ndugu zangu viongozi kutoka ofisi ya rais, mnajua sasa tulipeleka sera kule bunge, na mimi nataka nishukuru bunge letu la kitaifa na bunge la seneti. Wamepitisha sasa sera ya kuhakikisha ya kwamba viongozi wetu wa mashinani, village elders, sasa imeunganishwa na ofisi ya rais kupitia kwa provincial administration. Na ni kati ya sera ambayo tulikubaliana wakati mmenipa nafasi ya kuwa kiongozi katika taifa letu la Kenya, niliwaeleza ya kwamba tutaanza pale chini katika program ya bottom up. Na sio peke yake jambo ambalo tunafanya leo. This is not a one-off event. This is a program of action that we undertook and we committed ourselves to do as a government. Pale mwanzo nilisema ya kwamba wale watu wadogo pale chini, tulikuwa na watu wengi wamekopa shilingi 100, wamekopa shilingi 200, wameingizwa ndani ya CRB. Wengi wakifika mahali wanaulizwa, wewe huwezi kupata huduma fulani kwa sababu uko ndani ya CRB. Ni kweli ama si kweli? Tulikuwa na wananchi zaidi ya milioni 7 ndani ya CRB, wananchi wadogo. Mimi nikasema hawa wadogo wa chini lazima tuwaondoe kwa CRB. Wote wananchi milioni 7 tuliwaondoa kwa CRB because we believe in inclusivity. Hatutaki kumwacha mwananchi mwenzetu nyuma. Nikakuja pale tukasema tuko na madaktari wetu wa mashinani, wale wanaitwa community health promoters. Mnajua wale walikuwa wanafanya kazi kama nyinyi, hawakuwa wanalipwa chochote. Nikakuja nikaongea na magavanas wetu, nikasema hawa viongozi, hawa madaktari wetu wa mashinani, hata kama sio madaktari, ni watu ambao wanatusaidia katika mambo yetu ya matibabu. Pia na wao nikasema katika serikali hii ninayoongoza pia tutawapatia marupurupu. Leo community ama community health promoters, wale CHPs, leo kila mwezi tunawapatia marupurupu, vile na nyinyi mtapata hivyo. Pia tukasema pale chini tuko na mama mboga na wale wengine wadogo Wanahangaika pale chini, wanauza mazao yao dukani pale, kwa mvua, kwa jua, matope inawasumbua, vumbi inawapiga. Nikasema wale pia tutashirikiana na wao, tunataka wafanye kazi mahali kuna heshima. Leo katika taifa letu la Kenya tunajenga soko 600, zingine tumekamilisha, ndio yule mama mboga pia afanye kazi mahali kuna heshima, kuna stima, kuna maji, kuna usafi, ndio tuweze kutembea kwa pamoja. Kuna watu wananiuliza saa zingine, Bwana Rais, yule mama mboga, je, umemsahau? Nitamsahau mama mboga namna gani? Yule mama mboga leo ako na mambo manne kutoka kwangu. Ya kwanza, mama mboga sasa atafanya biashara yake mahali kuna heshima kwa soko ya kisasa. In fact, ukienda kwa ile masoko tunajenga ingine ya ghorofa. Mtu ambaye alikuwa anauzia kwa matope ama vumbi, ametoka kwa vumbi anauzia kwa ghorofa ya pili. Hiyo ni bottom up, si bottom up? Iko bottom kuliko hiyo? Si hapo ndio iko? Jambo la pili, yule mama mboga pia leo anaweza kuingia katika bima ya afya pale kwa SHA. Yule yule mama mboga pia leo, kwa sababu tumesema affordable housing itoke ile ilikuwa shilingi milioni 10, leo mtu anaweza kulipa, ukienda hapa Mukuru wanalipa shilingi 3,900 na nyumba inakuwa yake kila mwezi analipa. Pia yule mama mboga atakuwa na nafasi ya kupata affordable housing. So we are working kuhakikisha kwamba wale wote ambao wako chini pale, leo mama mboga anaweza kupata SHA. Vile nyinyi mmeniuliza hata mzee wa mtaa apate nini? Eh? So we want an inclusive society. Mimi nimesema Kenya yetu sio Kenya ya wachache, sio Kenya ya wale wako na uwezo na pesa na mamlaka. Hapana, Kenya ni yetu sisi zote, na ndio mnaona niko na matatizo na mabwenyenye wengine wengi hapa wananisumbua, makelele mingi, kwa sababu nimesema hata yule mwananchi mdogo pia yeye ako na haki katika taifa letu la Kenya. Ile SHA ilikuwa na watu milioni 8, watu wako na kazi, wale wako na mshahara, wale wako na uwezo, wale wako na pesa. Lakini leo nimesema hii SHA tofauti na ile NHIF ilikuwa na watu wachache, watu wenye uwezo. Nimesema hii SHA ifike kwa kila mwananchi. Afya, ndugu zangu viongozi, afya isiwe ni starehe ya watu matajiri wenye wako na kazi, wenye wako na uwezo. Afya, katiba ya Kenya sehemu ya 43 inasema ni haki ya kila Mkenya, mwananchi mzalendo wa taifa letu la Kenya. Na hivyo ndivyo itakavyokuwa inshallah, Mungu akitujalia. Mungu ataturahisishia. Tumekubaliana? Na ndio sababu hiyo mimi nimesema nikiwa hapa leo, nimefurahi sana hii kazi ambayo tumekuja hapa na nyinyi mmekuja hapa kwa niaba ya wenzenu. Tuko na village elders kama nyinyi hapa, tuko na village elders 10,000 leo, lakini tuko na village elders Kenya 106,000 ambao wanafanya kazi ile nyinyi mnafanya. Mmekuja hapa kwa niaba yao, na mimi ningependa kusema mambo matano kuhusu village elders. Nataka mnisikize kwa makini. Jambo la kwanza, tumepitisha sera. We now have a policy of government kutambua village elder. Sasa wewe ukisimama mahali popote unatambulika. Wewe sio tena yule bwana Sheikh hapa alikuwa anasema watu wanamuuliza huyu ni nani?
Wewe sasa usimame hapo useme mimi ni village elder, nafanya kazi chini ya ofisi ya Rais wa Jamhuri ya Kenya. Mumenielewa? Jambo la pili, tumekubaliana ya kwamba kila village elder ndio atekeleze wajibu wake kama kiongozi multipurpose pale chini. Tutamfanyia training. Kila mmoja wenu tutawapeleka kwa training. Jambo la tatu, tumekubaliana na nyinyi ya kwamba kuanzia leo village elder atalipwa marupurupu kila mwezi shilingi 3,000 kila mwezi, kila village elder. Jambo la nne, tumekubaliana ya kwamba kila village elder, na mimi nimewaitisha wale viongozi wengine wakuwe hapa ndio wawasikize kwa makini. Kiongozi wa wengi katika bunge yuko hapa, Bwana Mheshimiwa Kimani Ichung'wah. Wao ndio wanapitisha pesa nikipeleka mapendekezo kule bunge. Chairman wa Security Committee Bwana Gabriel Tongoyo yuko hapa. Chairperson wa committee ya Senate Mama Fatuma Dulo yuko hapa. Wote hawa pamoja na wabunge na kamati zao wamefika hapa, na pia waziri wa pesa yuko hapa Bwana Mbadi. Sasa hawa viongozi wanaotushughulikia wanaamka na wananchi, wanalala na wananchi, wanaelewa vile mambo yanavyoendelea. Waziri Bwana Murkomen yuko hapa na umesikiza hawa viongozi vile wamesema. Hawa viongozi sasa turudi bunge, twende tufanye mambo mengine matatu. Ya kwanza, Bwana Mbadi, uende sasa utafute pesa katika budget ambayo tutatengeneza mwezi wa 11, 12, tuwawekee hawa watu pesa walipiwe SHA. Kila village elder, yeye, mke wake ama bibi yake ama bwana yake na watoto wao wawekwe katika mpango ya SHA. Wawekwe katika mpango ya SHA ili tukimaliza hiyo budget, ili kuanzia tarehe 1 Januari hawa wote wawe ndani ya SHA na waendelee na maisha yao. Jambo la pili, wameniuliza ya kwamba hawa wazee hata ingawaje umri ni huo, lakini dijitali pia wanaelewa. Sasa pia muwaongezee pesa kidogo kwa budget, kila mmoja wao tumnunulie simu ile ya sawasawa. Si ndio? Mumesema yani nasema tuendelee ama tuendelee? Tuendelee ama tuendelee? Mumeniambia ya kwamba mnataka simu ambayo mnaweza kupiga picha, mambo ikiendelea vizuri, mnatuma mpaka na picha. Kama kuna watu wanasumbua wengine na disco matanga, Napiga picha vile Mama Kazo amesema. Na mimi, nyinyi mmenishangaza sana. Nyinyi mmenishangaza sana. Nimesikia Mama Hadija Okanga hapo vile amepanga kijiji yake. Amesema niko na manyumba 500, nimepanga mara tatu, nimeweka yule balozi wa kila sehemu, nimepanga, tuko na watu 9 hapa, tuko na bwana, hiyo ni mpango kali sana. Nyinyi vile mko, vile mmepanga, mnashinda wengi, hawa ninashindana na wao. Hawana mpango. Hawa watu ninashindana na wao, mpango hawana. Wangeenda kuuliza Mama Okanga kwanza vile mambo inapangwa. So mimi nawaheshimu sana. Alafu ya mwisho nauliza waziri apange sasa sessional paper ya mambo ambayo italetwa katika cabinet, tupeleke bunge na itengenezwe sheria. Najua hii Kenya mumesikia kuna watu wengi hawaamini haya mambo. Wanaona hii mambo ni mambo ya watu wadogo, kwa sababu Kenya hii iko na watu wako madharau na kiburi mingi. Ili wasije wakabadilisha hii maneno wakarudisha nyuma, tuweke ndani ya sheria. Sijui kama tunaelewana. Kwa hivyo pangeni ili kabla ya Disemba mimi ni sign sheria ya kuhakikisha ya kwamba haya mambo ambayo tumesema hapa hayatarudishwa mtu nyuma na mtu yeyote. Awe na kiburi kiasi ambayo ako naye, awe na madharau ile ako naye, lakini tutaweka ndani ya sheria ndio hakuna tena nafasi ya mtu kuja kurudisha haya mambo nyuma. Nyinyi mnanielewa jameni? Tuendelee ama tuendelee? Tuendelee namna hiyo? Tuendelee namna hiyo? Nimewasikiza pia, wacha niguzie yale mambo wale waliopata nafasi ya kuongea wamesema. Mumesema hapa kuna kama vile mama kutoka Kwale amesema, tukiendelea na disco matanga kule vijijini inaleta hasara, watoto wengi wanapata mimba, wengine wanakosa nafasi ya kwenda shule. Mimi nawauliza jameni, tutafanya bidii tuhakikishe na munisaidie kila mtoto wa Kenya apate nafasi ya kusoma. Sikizeni, sikizeni ndugu zangu, Kenya hii itabadilika, na tumesema hatutaki mtoto hata mmoja Kenya akose nafasi ya kusoma, kwa sababu elimu ni kitu ya muhimu sana, ndio inaleta usawa. Mtoto wa maskini na tajiri wanakuwa sawa wakipata elimu. Mtoto wa mkubwa na mdogo wanakuwa sawa wakipata elimu. Na ndio nimeweka pesa nyingi kwa sekta ya elimu, kwa sababu elimu ni ya muhimu. Tumeongeza pesa kutoka bilioni karibu 500 leo katika budget ya mwaka huu. Mheshimiwa Mbadi hapa tumeweka pesa 784 bilioni ya kusomesha watoto wetu kwa miaka 4. Nyinyi kama viongozi wa mashinani, nasema hapa without fear of any contradiction, tulikuwa na changamoto kubwa kwa mambo ya elimu. Tulikuwa na shida ya walimu kukosekana ya kutosha, hatukukuwa na madarasa ya kutosha. Ile CBC ilikuwa haieleweki, na pia funding model ya watoto wetu wa university na college ilikuwa imeshindikana.
Mimi nasimama mbele yenu leo kuwaambia haya matatizo manne yote tumeyatatua. Number 1, ile CBC ilikuwa inaleta kasheshe, tumeinyorosha vizuri, sasa inaeleweka, mzazi anajua mtoto akitoka grade 10, grade 6 anaenda grade 7 mahali fulani. Haikuwa inaeleweka ile grade inayofuata junior school, sijui iko secondary, iko primary, leo inaeleweka. Na transition tunakamilisha. Tumejenga madarasa 23,000 mpya kusomesha watoto wetu. Tumeajiri walimu 100,000, tunaajiri walimu wengine 20,000 mwaka huu. In 5 years, kufikia mwaka ujao, in 5 years tutakuwa tumeajiri walimu 120,000 kwa muhula mmoja. Zile serikali zingine zilikuwa zinaajiri walimu 20,000 kwa miaka 5. Leo tumeajiri walimu 120,000, kumaanisha ya kwamba elimu ni ya maana na kila mtoto apate nafasi ya kusoma. Pale nyuma mauniversity zetu zilikuwa na matatizo makubwa. Hawakuwa wanaweza kulipa mishahara ya lecturers, hawakuweza kulipa suppliers yao, hawakuweza kulipa statutory deductions ya serikali kwa sababu funding model ilikuwa mbaya. Nimeketi chini hapa na vice chancellors kwa miaka 3 sasa tumeyatatua. Leo tumeweka pesa ya kutosha kusomesha watoto wetu katika vyuo vikuu, TVET na KMTC. Na nikiongea na nyinyi hapa leo, tumerudisha sheria tena bunge ili kupiga msasa ile sheria na tuhakikishe hakuna mtoto wa Kenya ambaye atakosa nafasi kusoma university, TVET ama KMTC tena. Tuwe na funding ya kutosha watoto wetu wote. Nyinyi mnanielewa? Ndio ile kazi mnatusaidia pale mashinani, wakati unawasukuma kila mzazi katika kijiji yako, unawaambia kila mtoto aende shule, lazima mimi niwe tayari pale shuleni na mwalimu na madarasa na model mzuri ya kuwasomesha na pesa ya kutosha, ndio kila mtoto apate nafasi ya kusoma. Kwa hivyo mnapofanya bidii kuhakikisha ya kwamba watoto wetu wote wanasoma, nyinyi mjue ya kwamba sehemu ile ingine mimi nimepanga, na muwaeleze vizuri ya kwamba serikali imeweka pesa ya kujenga madarasa, kulipa walimu, kunyorosha elimu, kuhakikisha kwamba watoto wetu wanasoma university. Hatutaki mtoto wa Kenya abaki nyuma. Mtanisaidia kazi hiyo jameni? Mtahakikisha watoto wetu wote wanasoma. Nyinyi pia ndio mtanisaidia kuwasajili wale wote ambao ni wakulima. Mnajua tulikuwa na matatizo ya kilimo, na tatizo kubwa ya kilimo ilikuwa hatujui wakulima ni wangapi, wa kahawa ni wangapi, hatukuwajua. Wale wa chai hatujui, wale wa ngano na mahindi hatujui, wale wa makadamia na ile ingine makorofia hawajulikani. Leo kwa msaada wenu nyinyi ndio mlitusaidia na machief, tukaandikisha wakulima wote. Leo tuko na data ya wakulima 7,200,000 ambao tumewasajili. Kupitia kwenu tunajua huyu mkulima ni fulani, ekari yake ya mahindi ni kiasi fulani, ekari yake ya kahawa ni kiasi fulani, yeye ni mkulima ama mfugaji. Hiyo data ndio imetusaidia kuinua productivity ya mambo ya kilimo. Mimi nataka niwaeleze hivi. Mimi nilisimama mbele ya Wakenya wakati nilitafuta uongozi wa taifa letu na nikasema nitarekebisha mambo ya kilimo. Leo mimi nasimama hapa mbele yenu, kilimo ya kahawa, kwa wale mnatoka mahali mnapanda kahawa. Kahawa ilikuwa inauzwa shilingi kwa kilo moja shilingi 50.
Leo ni 100, 120, 140 kuelekea 150. Ni kweli si kweli? Wale ambao ni wakulima, mbolea ilikuwa inauzwa 6,000, 7,000. Leo mbolea ni 2,500. Ni kweli ama si kweli? Wale ambao nyinyi ni wakulima wa miwa, miwa watu walikuwa wanapeleka kwa kampuni, wanangojea miezi 6, mwaka moja ndio walipwe. Ni kweli si kweli? Leo kilimo ya miwa, ukipeleka miwa yako sio miezi 6 unangojea, siku 10 peke yake unapata pesa yako, unasonga mbele. Ni kweli ama si kweli? Tumerekebisha kilimo. Wale matapeli walikuwa wanatusumbua tumewafukuza. Gharama ya pembejeo na mbolea na zile zingine tumepunguza. Nimesikia kutoka kiongozi Bwana Biwott kutoka kule Moi's Bridge. Amesema anatoka kititi ya Tebeson. Na amesema kweli kumetokea kiangazi pale na pengine serikali ichunguze vile tunaweza kuwasaidia wakulima. Mimi nataka nikueleze Bwana Biwott ya kwamba tayari nimeketi chini na waziri wangu hawa na tumesema ya kwamba tutatafuta namna ya kupunguza gharama ya mbolea hata zaidi ndio muweze kurudi shambani mwaka ujao. Pia tutapunguza gharama ya mbegu ndio tuhakikisha kwamba tunawashika mkono wakulima wetu watuzalishie chakula, tuondoe aibu ya njaa katika taifa letu la Kenya. Kwa hivyo hiyo kazi mlitusaidia na mnazidi kutusaidia ya kuhakikisha kwamba mnawahamasisha wananchi waweze kujua mbolea inapatikana wapi, ni bei ngapi, mnafukuza matapeli, mnaelekeza wakulima, mnawapatia habari sahihi, sio mambo ya fake news na ukora na mambo ya propaganda. Mimi nasema asanteni sana kwenu. Nyinyi pia mnaelewa ya kwamba tulikubaliana ya kwamba afya isiwe starehe ya watu wachache. Mimi nawashukuru sana kwa sababu ndio mnatusaidia kusajili wananchi ndani ya SHA. Kupitia kwa bidii yenu na kazi yenu, leo katika taifa letu la Kenya tuko na Wakenya milioni 32 wamejiandikisha tayari. Leo katika taifa letu la Kenya kwa mwaka moja na nusu tumelipa bilioni 170 kwa mahospitali zetu, dispensaries, health centers, level 4 hospitals, level 5 hospitals. Leo katika taifa letu la Kenya utashikia ushuhuda, mzee fulani amelipiwa na SHA, mama fulani amelipiwa na SHA, kijiji fulani mtoto fulani amelipiwa na SHA. Ni kweli ama si kweli? Mimi nawauliza nyinyi kama wazee wa mtaa, mumewahi kusikia mtu amelipiwa na SHA? Mumesikia? Mumewahi kumuona ama kujua mtu amelipiwa na SHA? Hebu nione kama kuna mtu amesikia mtu amelipiwa na SHA. Nyinyi wote mmesikia? Na wale wanatuambia ati SHA haifanyi, wale ni matapeli ama ni mtu ambaye hajakuwa mgonjwa? Kwa hivyo tuseme ukweli, tuambiane ukweli, kati ya ile NHIF ya zamani na hii SHA ya leo, gani inafanya kazi? Gani inafanya kazi? Kila kijiji utasikia mtu fulani amelipiwa na SHA 500,000, 100,000, 20,000, imebaki kiasi kidogo, wanaenda kusaidiwa na jamii. Ni kweli ama si kweli? Na tutaendelea kupiga msasa. Hii SHA ni mwaka moja peke yake na nusu. Mnipatie nafasi kidogo, nitanyorosha itakaa Kwa sababu ndugu zangu, tunataka tuendelee namna hiyo. That's how we are going to take the nation forward. Hiyo kazi yote ambayo tumeshirikiana pamoja na nyinyi, muendelee kusajili. Bado tuko na wananchi ambao hatujawafikia. Saa hizi nationally tumefika almost 60% ya taifa mzima imejisajili ndani ya SHA, actually towards 70%. County ambayo ni number 1 kwa kusajili SHA Kenya ni kaunti ya Mombasa, governor wake yuko hapa. Pigeni makofi huyu muungwana. Huyu muungwana, watu nafikiri sasa ni almost 91% ya watu wa Mombasa wamejiandikisha kwa SHA. Yeye ndiye anapata pesa nyingi kuliko kaunti zingine kwa sababu wananchi wake wako chonjo. Kwa sababu kila mwananchi ambaye amejisajili akienda hospitali tunamlipia kwa hospitali yake. That's how. Waambieni wale wengine wote wananchi wajisajili ndani ya SHA, wasikubali mambo ya watu matapeli ambao wanasema oh, SHA haifanyi na hawana mpango mbadala. They have no alternative. Kuzunguka tu na maneno ya bure. So tuendelee namna hiyo. Mimi nataka pia niwahakikishie, mlituuliza wakati nilituma huyu waziri Kipchumba Murkomen na timu yake Raymond Omolo na wale wengine kule mashinani, mlisema turudishe wale askari wa National Government Administration Police Unit. Huyu mtu wa Bulapesa anahangaika, huyu bwana, huyu kiongozi wangu pale, na wale watu wa kuuza madawa pale. Tukileta wale askari sasa Administration Police Unit ambao watakaa pale kwa kijiji, sasa tutakabiliana na hawa wakora, wale wanauzia watoto wetu madawa, wale wanauzia watu illicit brew, wale wanatuletea matatizo pale katika vijiji. Sasa tutakuwa na uwezo na namna ya kukabiliana na wao. Vile mmesikia, tuko na askari ambao wako training. Tunamalizia training yao in the next 1 or 2 months. Tukimaliza wale askari 10,000 tukigraduate, sasa tutakuja kuhakikisha kwamba tumeweka kila kijiji wawe na hiyo Administration Police Unit, ndio tusaidiane na machifu wetu na tusaidiane na ma assistant chief na wale members wengine kuanzia county commissioner, deputy county commissioner, assistant county commissioners, machiefs wetu pamoja na assistant chiefs, tuwaunganishe wote katika hiyo msururu ya kuhakikisha ya kwamba Kenya inasonga mbele. Kwa hivyo bila ya kusita, nataka sasa niwaambie hivi. Mimi nimependekeza ya kwamba tuwe na mjadala kama wananchi wa Kenya, mjadala kuhusu mambo ya uchumi na mambo ya maendeleo, na hiyo mjadala ianze pale kijijini. Tunataka tukubaliane, kwa sababu sikizeni ndugu zangu, Kenya yetu hii ni nchi ambayo iko na uwezo mkubwa sana. Kenya yetu hii, vile tulipigana tukamuondoa mbeberu, tukajitawala, leo tunataka tutawale uchumi yetu na maendeleo yetu, tusitawale tu siasa. Sijui kama tunaelewana. Nataka mnisikize kwa makini, na nasema nikiwaeleza Wakenya wengine, sio ya demokrasia peke yake, iwe ni nchi ya demokrasia tajiri na yenye uko na maendeleo. Nyinyi mnanielewa? Kuna watu wananiambia hatuna haja ya kuzungumza kuhusu uchumi na maendeleo ya taifa letu, ati inatosha tuongee tu mambo ya siasa. Mimi nataka niwaulize nyinyi wazee wa mitaa, yaani mnasema ya kwamba tuongee tu kwa hii Kenya, tuendelee tu kuongea siasa milele, eh? Kuna watu wananiambia hapana, wewe hakuna haja ya kuongea mambo ya maendeleo, hakuna haja ya kuongea mambo ya uchumi. Mimi nawatangazia nyinyi, mnasema tuongelee siasa ama maendeleo? Mnasema tuendelee na kuongea siasa ama uchumi? Sikizeni. And I want to tell, nataka niwaeleze Wakenya wenzangu, ukienda kila sehemu ya Kenya, ukimuuliza kila Mkenya changamoto kubwa ya taifa letu ni gani, Mwananchi atakwambia gharama ya maisha. Cost of living is the single biggest challenge we have as a nation. Cost of living. And cost of living is informed by cost of education, cost of health, cost of transport, cost of our children going to school. That is what ultimately becomes cost of living. Na uchumi ndio itatuwezesha kutatua gharama ya maisha. Ni kweli ama si kweli? Tukipunguza gharama ya chakula, cost of living inakuja chini. Tukipunguza gharama ya matibabu, cost of living inakuja chini. Tukipunguza gharama ya transport, cost of living inakuja chini. Cost ya rent inakuja chini. Cost ya transport inakuja chini. So unless and until we have a conversation about our economy and our development, we will not solve the question of cost of living. We cannot solve the question of cost of living using politics. Ati tufanye rally ndio cost of living ikuje chini. Inawezekana? So mimi nasema hivi. I am asking the nation of Kenya, we must solve the challenge of cost of living. And the way to solve the cost of living is having a plan on how to create jobs so that more people can have income. How to transform agriculture so that we can reduce the cost of food and more people can have money in their pockets. Is how we can reduce the cost of healthcare so that more people spend less money on paying for medication. How we can make sure we have a working education system that reduces the cost of citizens deploying their money for the education of their children. We will solve the cost of living by making sure we attend to the economy and to development, and that is the reason why I am calling on the people of Kenya for us to have a conversation about the future of our country, the future economic development of our country, the future development of our nation. Sisi tukutane, tukubaliane, kwa sababu kuna wengi wanapinga maendeleo. Mimi nataka niwaulize nyinyi mnaopinga maendeleo, nyinyi mnaopinga housing, nyinyi mnaopinga SHA, nyinyi mnaopinga ile model tuko naye ya kusomesha watoto wetu, mpango wenu ni gani? Tumeelewana jameni? Na mimi nimesema hivi, tukimaliza hiyo mjadala, ile tutakubaliana nayo, ile economic development tutakubaliana nayo, ile development ya Kenya tutakubaliana nayo, tutaweka ndani ya sheria, ndio hakuna mtu tena ataturudisha nyuma. Nyie mnanielewa? Saa hizi sisi ni nchi ambayo tumejikaza. Sikizeni my friends, kuna watu walikuwa wanafikiri ya kwamba mambo hayawezekani Kenya. In the last 4 years we have demonstrated the potential of this country to grow and to solve its problems. Miaka 4 iliyopita wakati tulisema mambo ya housing, watu wengi walisema hii housing imezungumziwa miaka 30 haiwezekani. Leo katika taifa letu la Kenya, nyinyi ni wazee wa vijiji, hakuna sehemu ya Kenya huwezi kuona alama ya housing. Kila mji tuko na program ya housing, kila sehemu tuko na market. Watoto wetu tunawajengea hostels in every part of the Republic of Kenya. It demonstrates to you the potential of Kenya kwamba inawezekana. Tulisema ya kwamba tutabadilisha kilimo. Leo kilimo imebadilika. Pembejeo tumeiteremsha chini, ile mbolea tumeteremsha chini, mapato imeongezeka kwa wakulima. Ni kweli ama si kweli? It demonstrates the capacity Of our nation to be a modern nation. Tulikuwa na barabara zilikuwa zimekwama kila mahali. Leo barabara zinajengwa, reli tunajenga. Mimi nataka niwahakikishie, Mungu akipenda, hii nchi yetu itakuwa first world country in the next 20 to 25 years. Tunaelewana jameni? So tarehe 12 tunakutana hiyo Wednesday inayokuja, tuanzishe mjadala wa uchumi na maendeleo katika taifa letu la Kenya. Tuanzishe mazungumzo na mjadala wa uchumi na maendeleo katika taifa letu la Kenya, ili tusiwe tunatumia guesswork ati pata potea kwa mambo ya maendeleo ya taifa letu la Kenya. Wale waliopiga hatua wakatuacha nyuma walikuwa na mpango, ndio watu wakasema failing to plan is planning to fail. Kama hauna mpango, na tumeelezwa hata na viongozi wa hapa, kila mtu ako na mpango ya kwake, ama namna gani, si ndio? That's how you succeed. Sasa kuna wengine tu wanasema hapana, tuendelee tu na giza, tukifanya guesswork, tukipata potea hapo. Rais wa tatu wa taifa letu la Kenya, Mheshimiwa Mwai Kibaki, ndiye alitutengenezea Vision 2030, ikatoa mwelekeo, ikatufikisha mahali tumefika. Ni wajibu wetu sisi tuliopa sasa. Vile Mwai Kibaki alianzisha Vision 2030, ikatupatia maelekezo tukafika hapa. Leo tuko na nafasi ya kipekee kwa sababu number one, tuko na katiba mpya. Number two, tumedhihirisha in the last 4 years yale mambo yanawezekana. Number three, Vision 2030 inamalizika kwa miaka 3 ijayo. Lazima tujipange na mbele, na ndio sababu hiyo nimewaitisha Wakenya tuketi chini, na hii sio mpango ya siasa, sio mpango ya uchaguzi. Uchaguzi itakuja, itapita. Kenya itakuwa na mpango hata baada ya uchaguzi. Nyinyi mko tayari jameni? Mtasaidia kuleta kuhamasisha wananchi mashinani, tuongee mambo ya maendeleo, tuongee vile barabara itajengwa, vile stima itapatikana, vile watoto wetu watasoma, vile matibabu itaendelea, vile stima itaunganishwa, vile maji itapatikana. Na hiyo maneno yote nimesema ya maji, stima, kilimo, matibabu iko ndani ya katiba yetu ya Kenya, sehemu ya 43. Explain to me why we cannot have a conversation about the economic development, about the development program of Kenya that is provided for in section 43 of the Constitution. It is a constitutional right, just as all the other rights are equally important rights. Human rights are important. Rule of law is important. Economic development is important. Sustainable development is important. Our economic development is important. They are all rights in our constitution, and we are going to engage in that conversation. Nyinyi mko tayari jameni? Democracy gives every Kenyan a voice. Development must give every Kenyan a chance. Our political progress must be matched by our economic opportunity, social dignity, and steadily improving living standards of the Kenyan people. Kwa miaka 15 iliyopita tumepiga hatua kubwa katika kuimarisha demokrasia, ugatuzi na utawala wa sheria, na tutaendelea kuimarisha na kulinda mafanikio hayo. Lakini kwa namna hiyo hiyo tutapaswa pia kutimiza ahadi ya maendeleo iliyo ndani ya katiba yetu. Katiba haitulazimishi kuchagua kati ya demokrasia na maendeleo. Inatutaka tuwe navyo vyote. Ndiyo maana kwa mujibu wa katiba yetu, kila Mkenya Anapaswa kupata huduma bora za afya, elimu, makazi, maji safi, chakula, hifadhi ya jamii na fursa ya kujiletea maisha bora. Hizo si ahadi za siasa, ni ahadi za katiba. These are not rights provided by politics. These are constitutional rights, and every household is entitled. The national conversation that I have proposed cannot remain in conference halls or government offices. It must reach every county, every ward, every village, and every homestead. You, our village elders, should help us lead it. Nyinyi muwe mstari wa mbele wa kuendesha. Mobilize your communities around national development agenda. Encourage children to remain in school and families to seek health care. Promote productive farming, enterprise, and environmental responsibility. Identify those in need and connect them to public services. Build peace, strengthen unity, and remind every citizen that nation building is a shared responsibility. I therefore ask you to live here with renewed and renewed in purpose. Be the first to bring people together, the first to defend the vulnerable, and the first to turn national ambition into community progress. Mimi nawatakia heri ndugu zangu mlionitembelea. Nawatakia baraka nyingi za Mwenyezi Mungu kwa familia zenu, kwa uongozi wenu katika vijiji zetu. Mimi nawahakikishia ya kwamba uchaguzi mwaka ujao utafanyika na utakuwa ni uchaguzi wa huru, uchaguzi wa amani. Hatuwezi kukubali mtu ahatarishe maisha ya Wakenya wenzao. Ni haki ya kila Mkenya kumchagua mwenye anampenda. Na kwa hivyo vitisho, kushurutisha watu, kujaribu kuleta ukabila, kugawanya wananchi haitakubalika katika taifa letu la Kenya. Na nyinyi mtusaidie kuhakikisha ya kwamba sote tunaendesha mambo yetu kisheria na chini ya katiba, ndio Kenya iweze kuendelea kuwa nchi ambayo tunajivunia. Mimi nawatakia heri, si ndio? Na vile mmesema, kuna yale tutafanya katika muhula huu, kuna yale Mwenyezi Mungu akitujalia tutafanya na nyinyi katika muhula unaofuata. Nyinyi mko tayari? Mko tayari? Mnasema tuanze hapa, tukivuka tukuje tusukume iende juu. Mnasema tuendelee namna hiyo? Kwa hivyo mmesemaje? Ati mmesemaje? Ati mmesemaje? Ati mmesemaje? Mungu awabariki na wapenda sana. God bless you. Thank you very much.
Hebu tumpongeze rais kwa makofi tafadhali.
Ngoja. Nimepatiwa habari. Najua hamna simu zenu hapa. Lakini ukifika kwa simu yako, fungua haraka haraka, mambo iko ndani. Si ndio? Na vile mmeketi hapa, wale wenzenu wako nyumbani, tayari pesa imeingia kwa masimu zao. Asanteni sana, Mungu awabariki na nawapenda.
Na kwa hilo tangazo tumshangilie rais tafadhali kwa makofi, shangwe na vigelegele. Asante sana Mheshimiwa Rais. Naomba sote sasa tusimame, tutamaliza kwa wimbo wa taifa ili iwe ishara ya kwamba tumemaliza kirasmi.
Na nitangaze niseme ya kwamba tukimaliza na wimbo wa taifa, tafadhali tuweze kuwapangilia vile tutakavyotoka. Kwa hivyo tafadhali sote tusimame